Wewe sio bingwa wa shida, matatizo wala tabu, ni majira tu. Mwandaji ni Noeli Nguzo. Mimi naitwa Ananias Edgar. Mungu, kwa nini wenzangu wana magari mimi sina? Niliosoma nao wamepata kazi mimi bado. Wenye umri kama wangu wamejenga mimi hata kodi ya nyumba naipata kwa kubangaiza. Ushawahi kujiuliza kwa nini wewe upo huru na wenzako wapo magerezani? Kwa nini wewe upo mzima, wenzako wamelazwa mahospitalini? Una miguu miwili, kuna wenzako wamekatwa miguu. Una watoto, wenzako wengi wanahangaika kupata uzazi. Hakuna bingwa. Shida haina ngoja ngoja. Haina mkubwa wala mtoto. Huja mchana hata usiku, aliimba Marijani Rajabu enzi za uhai wake. Unahisi wewe una shida nyingi kuliko wengine? Hapana. Baada ya kukusimulia story hii fupi, utagundua shida yako ni nyama choma tu mbele ya shida za wengine. Kijiji kimoja kilipatwa na njaa kali sana. Watu walikula mizizi ya miti kama tulavyo viazi na magimbi. Katikati ya njaa hiyo, kijana mmoja katika kijiji hiko alibahatika kupata chana moja ya ndizi mbivu yenye ndizi 14. Akafurahi sana na akaweka utaratibu wa kula ndizi moja kwa siku mpaka njaa itakapoondoka. Alianza kula ndizi moja moja. Ndizi zilianza kuisha, lakini dalili ya njaa kuisha haikuonekana. Hali hii ilimuhuzunisha sana. Akawaza mno ataishi vipi baada ya ndizi zote kuisha. Mwisho akaamua kwamba kama itatokea njaa kuendelea, basi ndizi ya mwisho ataenda kuila juu ya mti mrefu sana. Ili akimaliza kuila ajirushe chini na kufa, kwa sababu hatoweza kuishi kijijini pale ndani ya boksi la njaa kali ya kiwango cha lami. La kuvunda halina ubani, na wambili havai moja. Ndizi zilipukutika na siku zikakimbia na kuwahi kama usiku wa deni, na ndizi kabaki moja, ili hali njaa ikizidi kuzaliana pale kijijini. Akaamua kuishi katika nadhiri yake. Akaichukua ndizi ile moja iliyobaki na kwenda nayo juu ya mti akaile, kisha jirushe na kufa. Njaa kwake ilionekana ni shida iliyozidi shida zote. Njaa ilimwambia yeye si lolote si chochote kwenye dunia hii yenye mito na maziwa. Njaa ilimfanya asiwaze huzuni atakayowaachia marafiki zake kutokana na kifo chake. Njaa ilimpa ubinafsi hata kuwaza kama kijiji na taifa vinahitaji nguvu zake. Hakufikiria kama kifo kitakuwaje katikati ya kijiji chenye njaa. Watu watakula nini msibani? Wachimba makaburi ni dhaifu kinguvu baada ya shambulio kubwa la njaa. Hakuwaza kabisa. Akapanda juu ya mti ule mrefu sana. Akamenya ndizi yake taratibu akaila. Akatupa ganda la ndizi chini. Kisha kasali sala yake ya mwisho. Baada ya kumaliza kusali, akafumbua macho yake kwa mbali. Akamwona bibi kizee anatembea na mkongojo wake taratibu kuja kwenye ule mti. Akaamua kusubiri bibi yule apite ili ajirushe. Lakini bibi yule alipokaribia mti ule na kuliona ganda la ndizi alilolitupa, akapiga magoti. Akasali na kumshukuru Mungu, kisha kwa furaha na uso uliojaa bashasha, akalichukua ganda lile na kuanza kulila. Alilitafuna kama vile tulavyo mishikaki iliyotengenezwa kwa nyama iliyonona. Kijana juu ya mti amekodoa macho akijiuliza, kama kuna mtu anakula ganda la ndizi nililolitupa, ni sahihi kwangu mimi mla ndizi kujiua kwa sababu ya njaa? Sijui jibu alilolipata kichwani, lakini alishuka haraka sana chini ya mti ule na kuelekea geto kwake. Hakufa tena, aligundua pamoja na njaa ile, yeye ni baba lao. Yusufu aliuzwa utumwani na ndugu zake, alihukumiwa mashtaka ya uongo na kutupwa gerezani. Baada ya shida na mateso yote hayo, Yusufu alikuja kuwa mkuu wa Misri wa pili baada ya Farao. Wewe ni nani hata kunyong'onyezwa na mapito ulionayo sasa? Warumi 8 mstari wa 28. Unasema hivi, nasi tuwajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Hata kama umekosa mkopo wa chuo kikuu, hata kama umefeli masomo yako, hata kama majirani zako wanakesha kukusema unavyoshindia dagaa, Wewe ni wa maana sana. Tatizo ni majira yako bado hayajafika. Mungu hupanga kila kitu katika maisha yetu kukamilisha faida yetu ya muda wa milele. Vumilia, hata mtunga Zaburi aliyapitia hayo ya kwako, ndio maana akalalamika kwenye Zaburi 22. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Hayo ni majira tu ulionayo kwa sababu Ayubu 50 mstari wa 20 unaandika, wakati wa njaa atatukomboa na mauti, na vitani atatukomboa na nguvu ya upanga. Usile ndizi yako ya mwisho juu ya mti mrefu ili ukimaliza ujirushe. Majira haya yakipita, umeandaliwa mengi mazuri pengine kumzidi Yusufu. Sikufundishi kufurahia shida. Shida haifurahishi hata kidogo. Ladha ya shida na mchuza shubiri ni mtu na mdogo wake. Na kufundisha kuvumilia shida kwa sababu zipo kwa ajili ya mimi na wewe. Shida huleta ladha ya maisha. Ndio maana pilipili zinatuwasha lakini hatukomi kuzila tena, tunazinunua. Shida hutukomaza. Shida ni tuition ya maisha. Apitaye kwenye shida ni imara kama mti uotao kwenye ukame. Mizizi yake huenda chini sana kutafuta maarifa na majawabu mbalimbali, na yule asiyepitia hufanana na mti huotao kando kando ya mto. Bwana anayejua siku yako na utihi wako utakuwa wa milele. Ni siku ya njaa utashiba. Kasome Zaburi 37 mstari wa 18 mpaka 19. Huna sababu ya kwenda kwa Kalumanzila ili kuondoa unayoyapitia. Tangu nipo kijana na sasa ni mzee, sijamuona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake ukiomba chakula. Ipo kwenye Zaburi 37 mstari wa 25. Usijichukulie poa brother. Hakuna binadamu anayeweza kujitenga na upendo wa Mungu. Wewe ni nani hata ukajipa ubingwa wa shida? Hii ni mechi rahisi sana kuicheza kuliko zote. Tumia mfumo ule ule wa 3-3-4. Sali kila siku zaidi ya mara tatu. Fanya kazi zaidi ya mara tatu ya uwezo wako. Toa sadaka hata mara 4 ulichopanga kutoa. Wewe ni timu ya ushindi. Duniani kuna shida ambazo zimesababishwa na binadamu mwenyewe. Vita, mateso, uasherati na hali nyingine nyingi za kuumiza zimesababishwa na binadamu mwenyewe. Wala hatuwezi tena kumlaumu Mungu. Leo tunajenga nyumba kwa gharama kubwa, tukiweka na ukuta na mageti ya chuma kuogopa binadamu mmoja anaweza kuja kutuibia. Leo tunanunua bunduki na mabastola kwa sababu ya kujilinda na shida ziletwazo na binadamu wenzetu. Ukiwa maskini, shida. Nani bingwa wa shida sasa? Kama Mungu ni mwema na yupo, kwa nini anaruhusu shida, vita, magonjwa, mauaji na mambo mengine yanayoharibu maisha? Huenda umejiuliza swali hili mara nyingi kuliko idadi ya magoli yafungwayo na Messi na Ronaldo. Biblia imeliacha swali hili wazi. Lakini natambua ndiyo maana kwenye Zaburi 34 mstari wa 19 imeandikwa, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Taabu zaonesha kuwa tunatayarishwa kwa ufalme. Imeandikwa katika kitabu cha pili cha Wathesalonike, sura ya kwanza, mstari wa 5. Ndiyo, ili muhesabiwe kuwa mwastahili kuingia katika ufalme wa Mungu, ambao kwa ajili yake mnateswa. Ipo kesho yako nzuri inayojengwa na shida na tabu hupatazo leo. Faulu ya kesho ni haki ya feli ya leo. Si Waswahili waliosema mchumia juani hulia kivulini? Na wakasema dhahabu nzuri hupita kwenye moto mkali. Sasa mbona waogopa kuungua ili hali wewe ni dhahabu iliyo bora? Ulishaalikwa kwake wewe na shida zako. Njooni kwangu ninyi wote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tembelea Mathayo 11, mstari wa 28. Mcheza filamu maarufu duniani, Arnold Schwarzenegger, anasema kuwa nguvu za kufanikiwa kwa binadamu hutengenezwa wakati wa changamoto. Nguvu haiji pale unaposhinda. Changamoto hukuimarisha brother. Joeli Nanauka, mwandishi maarufu wa vitabu nchini Tanzania, anaamini kuwa mengi yanayokupata sasa yamekuja kukuandaa kuwa kitu kikubwa mbele yako. Usiruhusu maumivu ya muda mfupi unayoyapitia sasa yaue ndoto yako kubwa ya mbeleni. Vumilia.
Mungu huwapa wote kwa ukarimu, wala hakemei, ila uombe kwa imani. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari. Wewe sio bingwa wa shida. Ni majira tu, wakati wako waja. Mwandaji ni Noeli Nguzo. Mimi naitwa ANANIAS Edgar.